Ulikuwa unadhani unatembea mahali ng'ombe wanalala.
Wakazi wa kijiji cha Gacharage, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wameshiriki maandamano wakimlaumu vikali mwekezaji mmoja wa nyumba za kupangisha wakidai anaelekeza maji taka kwenye barabara moja. Wakazi hao wanasema hata baada yao kupiga ripoti kwa idara zote husika, hakuna hatua ambayo imechukuliwa dhidi yake, hali inayomfanya kuendelea kuharibu mazingira. Ukaidi huo unahatarisha afya ya wafanyikazi wa shule ya msingi ya Gacharage iliyo karibu na jumba hilo, kwani wanacheza na maji hayo machafu bila kujua hatari iliyopo.
Kisababu kikubwa tuko hapa kama wazazi ni kwa sababu watoto wetu wanasoma hapa. Hii sewage yote kama venye mmeiona, hii sewage yote inachiliwanga kutoka kwa hii apartment inaenda hapo. Tuko na watu wadogo, wengine wako nursery na wengine wadogo wanakuja pale wanasema samaki. Naona ile ni sewage, wataifanya fanya hivi, na unajua tuna fight about cholera. Watafanya fanya hivi huko, mzazi umetoka nini kazi usiku, hujui kama mtoto alipitia mahali penye alipitia. So anapitia hapo, tutakimbia hospitali na hii ni kitu imekuwa ikihappen.
Jamaa mwenye hii Northbrook anakula na sababu, ukiangalia chief angekuwa mstari wa kwanza kujaribu kumusukuma, lakini ukiangalia no action. Juu si mara ya kwanza kujaribu kumwelezea ama kufanya kama mfano wa kutaka kuandamana, na imekuwa ni mara nyingi Kanjo akikuja kumwongelesha kidogo, analeta ile exhauster inavuta kidogo, after 3 days unasikia imejaa tena. Mvua ikinyesha mahali hapa hakupitiki, unapata hiyo maji na flood inaenda mpaka kwa boma za watu, na hiyo boma iko na watoto, so unapata hata saizi kuna watoto wenye wanagonjeka jikas juu ya hii uchafu. Hii ni
Sisi kama wazazi tumechoka, tunasema huyu mtu apelekwe, tumechoka juu hata tumempeleka mbele. Kanjo amekuja, Neema wamekuja, MC amekuja, hakuna kitu tumeona imechange.
Wakazi wa mtaa wa Thindigua, kaunti ya Kiambu, wameunga mkono uzinduzi wa mradi wa barabara ya urefu wa kilomita 1.